Cited numerous cases in which their shops have been broken into and valuables stolen by unknown people. In the last 1 week alone, 7 suspected criminals have been lynched by irate members of the public. And as Alan Ochanda now reports, Kakamega County Police Commander Joseph Kigen attributes the incidents to low money circulation.
A tranquil town and its environs during the day, and business people and residents go about their activities without a hitch. However, when sun sets and darkness falls, marauding youth take over and break into shops with a view of stealing. Clesensia Mirimo, a businesswoman at Ilesi, has been a victim for more than 3 times. Despite all the profits she makes, she is not sure of her safety.
Walichukua fridge mwezi wa 4, wakarudi wakachukua generator.
She had diversified and was operating this petrol station, but has since closed shop due to frequent raids by criminals who will unleash terror on her employees before stealing from them.
Tena petrol station tunaona hata paka imefunga. Sasa wanavunja hiyo pesa yenye mmekuwa mmeuza jioni, wanang'oa wanaenda nazo. Until now it is closed.
Clesensia is not the only victim here. Her neighbors too have lost valuables and claim their efforts to get help from the authorities bear little. The Nyumba Kumi chairperson, who took it upon himself, was targeted and claims there have been several attempts on his life.
Nishakatwa mkono hii na nilikatwa hii mkono yangu ilikatwa katika mseno. Na hii kukatwa mkono ilikuwa uhusiano kati ya waizi na watawala ya huko.
Those operating within town too have had a fair share of the unfortunate happenings. They claim the break-ins mostly happen in the dead of the night. And although they decline to speak on camera for fear of being targeted, they say some security officers work in cahoots with the criminals. The infuriated lot last week descended on suspects, leaving 7 of them dead. Security apparatus and county officials in the town, in addressing their plight, swung into action Thursday, targeting scrap metal stores in the town's outskirts, which they say have been used as hideouts of criminals, while dealers use the youth to advance their interests.
Hiyo shida ilitokea kwa watu wa soko. Ndio walianza hiyo shida. Walisema wameibiwa kwa soko. Sasa walikuwa na shuku ati vijana wenye wanazunguka hapa ndio wanaibia. Sasa wakatuambia ati sisi ndio tunajua hao vijana na sisi hatujui.
Venye nguo za mtumba ziliibwa, wakasema mzee anakaa na wezi. Na nguo ya mtumba ni nguo, sio chuma. Mzee hawezi nunua nguo ya mtumba, hawezi nunua nguo, labda chuma, anaweza nunua chuma. Sasa hii ni chuki ya biashara.
Kakamega County Police Commander Joseph Kigen, however, blames the crime rate on low money circulation, as the suspects had gotten used to easy, quick money.
Wale wachache ambao walichukulia wakati wa campaign, walikula pesa, wakazoea pesa ya campaign. Saa hii pesa hakuna, ndio wale vijana ambao hawana kazi ndio wanajiingiza katika uhalifu, na pia kuna wengine ambao wanachukua vitu ya watu wakichukua kama mascrap na wanaenda kuuza ili wapate pesa ya kutumia ama kwa matumizi. Lakini wengi tumeshika na hatua imechukuliwa kisheria na wamepelekwa kotini.
Alan Ochanda, KTN News.
Elsewhere in Eldoret, police are investigating an incident where a 27-year-old university student was murdered near his house in California area of the town. The student, Kevin Kimwetich, had just graduated from the